So Brito kwaje?
Ah, kuko poa mazee, leo kumewaka jua mazee, hata unaona vile sura inang'ara ng'ara hapa hivi.
Okay, alafu nini, so tunabonga juu history ya pesa,
Yeah.
eh? So ni kazi gani ile wewe ushaifanya ile unajua?
Mazee, watu bonga ile wamehustle ile kuhustle. Mi unfortunately, sijui niseme unfortunately ama fortunately, sijakuwa katika nini because mi wajua vile nilitoka shule home waliniambianga maana story ya kibarua hatutaki. Kama huwezi pata job ya pama, wewe kanya ile job ya pama, because kibarua unaenda leo, kesho hauko job nini na nini, so hauwezi jipanga, ushakuta. But at the same time unakuta hakuna allowance unapewa ya maana. Sasa unashinda sasa sasa itakuwaje hapa hivi? So kuna day ni mahali 20, nilikuwa kama 22 hivi, nilikuwa nimesota pale home, nikatoka home nikaisema niende go down. Unajua, mimi nimeishi coast by the way.
Mm.
Okay, that's fine. Bye. Nikaingia go down kubeba magunia huko hivyo. Sasa ile si nimeenda kujaribu, wanasema sijui unakuwa pay, ni ile unakuwa paid baada ya kazi kuisha, ile jioni ile nini na nini, ama not jioni necessarily, but mkishajaza container alafu imejaa mnalipwa. So nikaisha pale, the earlier walikuwa wanachukua na number, so maybe tuseme kama mko kwa line the first 10, so ina maana there early. So nikafika pale nini na nini, ID niko nayo, nikawa among first 10 people, tukaingia tukaonyeshwa sasa ile kazi, wakatumia gunia za majani hizi. Unajua hizi gunia za majani zinatakikana ziingie kwa zijazwe kwa container. Basi zile container kubwa ni 40, ni 40 feet ama ni gani, zile kubwa zile
Yeah, 40, yeah.
container mbili. So mlango zikafunguliwa za container, mimi sijawahi kuona ndani ya container mazee. Siwezi kuona mwisho ya container. Wakaniambia msipoja lazima zijaze zote mbili ndio mlipe. So you can't try ati ufanye one container alafu useme ulipwe nusu nini na kazi ni full. So unaishia pale alafu unabandikwa gunia kwa mgongo mazee. Gunia niliweka kwa mgongo hata mazee mguu haikuinuka.
Sasa hiyo hata hauoni pale container inaishia.
Gunia kutoka hapo hivyo na kuingia kwa container lazima uingie upande kama steps zingine kaa tano hivi. Hapa chini mguu hutaki kupanda mazee, nikaweka gunia chini mazee, nikatoka nikaishia.
Haukubeba hata gunia moja. Oh shit.
Sikuweza.
Yeah.
Hadi no, nisiwadanganye, sikujaribu hata moja mazee, sikuweza. Nikaingia nikaishia.
Nani alikuwa amekutafutia hiyo job? 'Cause mostly job ka hizo wasa walikuwa wanatafutiwa.
No, pale Mombasa, sijui kama Nairobi iko tofauti, but Mombasa unaambiwa tu you just show up.
Oh.
You just show up.
Yeah.
The first day, unachukua tu the first 10 people wanaingia tu, wala wamebakia mnarudi kesho. They're always going by the first 10 ama the first 15.
Yeah.
That's it. It doesn't matter. The first 15.
Oh. Na sasa unalipwa pagunia ama unalipwa ya siku?
No. No, 40 feet mbili zijae alafu mnalipwa.
Yeah.
Kama 40 feet ya ulipwi.
Yeah.
Na mimi nikaishia. So lakini wase ambao wao wase wengine mazee, kuna watu experience, watu wamefanya kazi. Mtu anatembeanga na mgongo kama mgongo mture, unaona kama kuna kabeji nyuma mgongo hapo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Hiyo kazi mazee, alafu amestunyanga miguu, yani ile noma yani.
Alafu najua lakini hiyo ndio ufanyaga like tukiget older in life as Africans tuna nini? Unajua?
Yeah.
Hiyo kuenda chini hivyo. Ni je hiyo kubeba.
So mimi part na appreciate si kuwa na hizo mahaso. Watu wanasemanga oh mazee mimi nilikanyaga. Ona design vile Jalasa anasemanga in his early years ametembenga kutoka sijui Lang'ata mpaka town, miguu chuma nini, mguu tupu nini na nini, vitu kama hizo, ana fair. I didn't experience that nini na nini, so na appreciate vitu kama hizo, but na nikapata job nikiwa 24, na hiyo job ndio I'm still on that job mpaka leo as I speak to you now. Unaona,
Oh, okay.
Oh.
na 40 years.
Okay, alafu nataka usituache, so baki tu hapo. Acha tubonge na Michael kidogo. Michael ni aje?
Poa sana. Sijui mnanisikia fiti?
Yeah, Scotland kuko aje?
Yeah.
Scotland kwa upande wangu kumetulia kidogo, weather iko fiti.
Yeah. Yeah.
Alafu leo si nakumbuka niliwaambia nilikuwa nagoja Natafuta tafuta vibarua kwa sababu nilimaliza chuo.
Yeah.
So at least leo aliniitia kakibarua, at least nikafanya fanya kidogo kuni keep busy nisikuwe idle. So leo nimekuwa kwa industrial area ya huku.
Oh, okay.
Oh. Mm.
Ah, nilipelekwa kwa factory ya manyama bana. Ai, ushaingia kwa cold room unapotea. Yaani ni kubwa hadi unapotea. Mko watu kama 300.
Oh, alafu nini hizo cold room za majusi ni vile nyama ikuagi fresh, ni nyama imeishi hapo for long, si kama sisi ile tunachinja tunauza, tunachinja tunauza. Hizo ma cold rooms ziko zimejaa nyama kibao, eh?
Ah, huku huwezi cheza na hata heri ucheze na traffic, mambo ya traffic, lakini mambo na chakula kwa strict sana.
Yeah.
So nilikuwa naona hata vitu ziko karibu, vitu zina expire leo ni tarehe 8, vitu zinafaa ku expire tarehe 13, washaanza kuzi dispose. Yani they are so strict in terms of food.
Sisi kwa nasema ile kitu kuna maanisha ni kuna msanii wa Maina iko based US, alikuwa anatuambia vile reason fanyaga dish ya majusi tamu sana ni fresh, lakini si fresh. Unajua ni yani ng'ombe ilichinjwa hata last year ikawekwa kwa freezer. Lakini unajua ng'ombe ya Kenya leo ikiangushwa donyo by jioni tunaikula.
Imewekwa tu. Hii nice.
Bado iko na ile flavor, si ati imekuwa frozen for long. Sijui kama umeelewa.
Wacha nisijicommit kwa kujibu hiyo swali kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza siku ya leo, ndio siku yangu ya kwanza. So industry sijaijua poa.
Yeah. So lakini tunabonga juu ya mahustle. Ni job gani ushaidu ya ajabu ama ushaona best yako akifanya?
Boss, kama unataka story ya hustle, you're talking to the right person.
Yeah.
Tunaweza spend 300 hours hapa tukiongea.
Let tutafutie the most interesting ama the most bizarre job ushaifanya.
Wacha niseme mbili, moja yenye ilikuwa ikuwe most bizarre, but uzuri mwenye alituatendia alituongelesha vizuri. So pia mimi tulishikana na beshte yangu tukatembea kutoka Kangemi hivyo kanyaga mguu tukaingia James Gichuru hivyo hivyo tukaenda Ngong Road. Sisi hatukuingia City Mortuary, tukaenda Umash.
Yeah.
Akasema hii kazi lazima tuingie.
Oh.
Tukaingia tukapata receptionist hapo, akamwambia ni aje, sisi tumemaliza chuo, tuko na diploma zetu za, yeye alikuwa diploma ya social work, mimi nilikuwa diploma ya mass comm, tumekuja kibarua. Sasa huyo receptionist I think alikuwa mwerevu sana, akaona desperation imetuleta hapa. So akatuingisha ndani kwa chapel. My friend, kama kuna mahali pasafi hii Nairobi ni Umashi. Umashi na Liz kwa pamoja, but yani tumeweka place ingine hadi safi sana.
Mm.
Akatusikiza, akaona desperation, akatuambia tumtumie CV kwa email. Yaani akatuonyesha we are not qualified as much as tunataka, we are not qualified.
Mm.
Yeah.
So hiyo nilikuwa iko the most bizarre. But sasa yenye naweza ongea, yenye naweza sema ili shape maisha yangu hadi nikakuja UK.
Yeah.
Nilikuwa nauza switi. Ushasikia Tropical ya 10 bob, PK ya mbao. Hizo nimeziuza na nilikuwa naingia chuo Strathmore Uni.
Mm.
So najua sasa hiyo watu wengi tulikuwa nao high school, tulikuwa nao kole, wananikuta nikiuza uza switi hapo hivyo wanashangaa. Huyu msee tulikuwa naye kampo anafanya kazi ya aibu hivi, shida yake ni nini? Na alikuwa mjanja kutushinda nini? Yaani waelewi. Ndio nilikuwa nakwambia mambo na money ama pesa sio tunaweza ambia mtu naelewe, lazima u experience uingie ndani wewe mwenyewe ufanye.
Yeah. Yeah.
So watu wengine walikuwa wanasikia aibu nikiuza switi on my behalf.
Yeah. Najuaga hizo.
Well, in the real sense, hiyo time nikiuza switi nimeziuza 2 years.
Especially
Hiyo ndio nilikuwa nimeomoka manze. Sasa ndio unajua yani nimefika fiti kwa sababu before 3 years prior to that nimekuwa nikifanya hizi job za promo. Hiyo naona watu wanasimama kwa maduka wanauza vitu za katakata katakata vyombo, kazi za insurance hizo nimezifanya sana.
Lakini
But hapo eh?
hii yako ya sweet ndio inafanya lazima tu rewind kidogo. Ushaona gase, muona gase sana uza tropical. Lakini msa analipaje rent Nairobi? Mtu anaweza lipa rent Nairobi na peremende.
Ah, boss. Mimi nilikuwa nakaa high rise, nilikuwa nakaa high rise nyumba ya 7000 kwa mwezi.
Na unalipa na peremende.
Eh.
Unajua mpaka unasikia hiyo jina natumia.
Ulikuwa unauza above retail price ama ilikuwa tu ni bei ya kawaida?
Retail price. Sasa wacha sasa niwapatie backstory chenye ilifanya nikaingia kwa hii suit ya Tropical.
Mm.
Nilikuwa Nilikuwa nakaa Kangemi, kuna mahali najua utacheka sana nani mwafu. Hii place inaitwa Sodom. Iko Kangemi.
Yeah.
Sasa
Lakini bila Gomora,
bila Gomora, ni Sodom peke yake. Watu wanaweka vidole mahali fai.
eh?
Sasa tukapiga story na mabeshte zangu, alafu mmoja akasema anajua landlord. Landlord anamkanga asubuhi kwenda kuuza switi Uhuru Park. Sasa mimi hiyo time niko jobless, nikajiuliza huyu landlord hawezi kuwa mwenda wazimu. Kama anapata profit kwa hizi maswiti. The Kikuyu in me kaniambia hapana, hapa kuna pesa. So baadhi kama kuna watu friendly ni hawkers. So mi nikaenda tao nikachukua nikaongea nikaenda nikabuy kwa hawker moja alafu nikamuuliza anabuyingi wapi. Jamaa akanirudishia pesa yangu akaniambia, "Boss, ungeniuliza tu nataka kununua wapi." So nikaanzia hapo West, nilikuwa nauza from 7 am to 9 am. Believe it or not, nilikuwa napata faida ya 200.
Oh, okay.
Hiyo ni 7, kutoka 7 am hadi 9 am. So kutoka hiyo siku
2 hours. Kwani watu wanamumunya peremende mingi aje hii Nairobi?
Lakini sasa mother kuniona hapo nauza hapo, unajua yeye alikuwa afanya job West na mimi nauza sweet hapo West.
A chewing nation.
Akaanza kusema anamwaibisha ule kijana wake amesoma ndiye anauza sweet kwa peremende.
Oh. Oh, madhako.
Yaani akasema baadhi unaniaibisha manze.
Okay.
Wewe ndio first born, wewe ndio umesoma kwetu. Sasa nika shift nikaenda Lang'ata.
Oh, na Lang'ata ilikuwaje? Profit ilikuwa mzuri ama zi?
So to cut the story short, sasa Lang'ata hapo nilikuwa natengeneza faida poa kwa sababu nikipata faida ya 500 hiyo siku naenda nikiwa na stress. Biashara haijakuwa poa. Yaani sasa nashindwa ni kazi gani nafanya. So approximately ningepata so 8 kwa siku.
Peremende.
Na hiyo PK.
I hope za kina zako kwa nini natumia jina peremende?
Yeah, but man.
Kwa tukiita sweet unajua kuna vile inakaa ni like kitu yani peremende na do hivi.
Yeah.
Kusema gasi, ushaona wakiingia kwa ma3,
Yeah.
Mm.
mimi nashinda usa duniani Nairobi. Huyu lazima kuwa naiba.
Mm.
Kumbe tu ni peremende tu.
Boss, unaongea na Muriithi wa Mwangi.
Yeah. Wow, okay, wazi wazi.
Sasa sijama sasa imechange, but paketi moja ya Tropical nikiuza paketi moja niko na 200.
So Yeah.
Paketi moja ya PK ile yenye inauzwa 20 bob zilikuwa paketi 30, zilikuwa sachets 30. Nikiuza paketi mzima niko na faida ya 260.
Yeah.
So nikiuza tatu each kwa siku, hii ni 780 plus 600, hiyo ni 1300. So siwezi so approximately niko na profit ya 900 kwa siku.
No. Yeah. Okay.
So on a good day ningepata profit ya 1300.
Damn. Lakini usituache, wacha tusikie nani. Kuna mse, hii ni mara ya kwanza jo kumuona Samia Mohamed.
Zile.
Samia ni aje? Ama ni Samir?
Samir.
Ni Samir ama ni Samia? Ni Samir. Naisoma kaa nini? Naisoma kaa Walami. Walami ndio somaga hiyo Samia, Samia.
Samir. Yeah.
Samir ni aje? Ama ume freeze? Kuzana kaiko majuu, si ndio?
Yeah, but inakaa freeze. Twende tu.
Samir ame freeze. Mr. Foreskin, Foreskin ni aje?
Ah, Gozine, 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 Gozine.
Yeah, jo, Foreskin jo.
Gozine, Gozine. Huyu ndio Kibet sasa.
Yeah. Yeah.
Huyu ndio Kibet sasa.
Oh, huyu ni Kibet, Kibet Joram.
Kibet. Gozine. Four.
Ah, zi Kibet huwezi kuwa na ngozi nne.
Yeah.
Oh, hiyo yako inaitwa kwa nini? Hiyo inaitwa ni copyright infringement jo.
Ah, bwana. Hapana, hapana, copyright infringement, lakini bado napenda hizo jina zako saa zingine. Najitoa.
Mse iko wapi?
Alafu naongea
Mbona iko hype hivi?
Hey.
Alafu Kibet tunashindwa kwani umekula nini huko? Hype yani.
Nimekula vitu zingine kwa hype kidogo. Ni zile vitu za sukari
This nigga is on drugs. I swear.
drugs yani zile zile unaweza kuweka kwa kikombe.
Okay, sawa.
Oh, zile za kikombe zile.
Unaweza kuweka kwa kikombe. Ah, sorry, mimi napendaga
Yeah.
Tuambie juu ya hustle yako, although link yako ina si clear sana.
kutumia majibu. Hapana, experience yangu ya kwenda US, experience yangu ya kwenda US hivi nilienda for a while hivi, si ndivyo?
Yeah.
So kuna time kulikuwa na beste
Yeah.
That's a big.
zangu walikuwa huko hivi, si ndivyo? So akanipeleka, unajua mimi nimezoea hizi job za Kenya, unaenda lunch time, unaenda one hour.
Ai, nasikia ni 30 minutes bwana. Ai, haki ya Mungu. Sikukaa huko. Sikukaa, haki ya Mungu. Nikamaliza 12.
Juu ya lunch.
Haki ya Mungu, ati lunch 30 minutes. Mimi nimezoea unaenda kuna relax hivi lunch 30 minutes. Ndio. Hakuna kutulia huko, ndio unasikia ni 30 minutes na kanaisha haraka bwana. Sasa nikaangalia bwana, hii maisha bwana, na sikuwa nimeresign hii job yangu ya Kenya bwana. Si mimi sija resign. Najua hii ni job ya serikali huko hivi. Oh, pardon, sorry, sorry, sorry. So sija resign. So nikaamua kurudi bwana, tukaamua kurudi home.
Juu ya lunch.
Kwani nini bwana?
Yeah, uko serious eh?
Eh? Si lunch time, alafu unafanya job mbili. Sasa unakuta unatoka job hivi, hiyo ingine hujakupatia break. Unatoka hapa tena unapanda tena unaenda kufanya job ingine. Alafu at the end of the month hauna kakitu bwana, yani unakuta ai, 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 unafanya ya huko utasota huko. Kenya tulia, wewe kaa Kenya unatulia.
My God.
Oh, okay. Alafu vile tulisema jo, bado tunangoja msa wa kutingisha nini jo? Hakuna mtu ametingisha nini to?
Yeah.
Super.
Super chat jo, hata mtu mmoja jo.
Hakuna.
Mtu wangu jo, tuchangamke.
Ah, no, lakini mimi siwezi tingisha kwa jina yangu sasa, siwezi tingisha kwa jina Ngozi Nne.
Alafu the hood.
Natingisha jina Ah, bwana, siwezi, nafanya jina ingine, nafanya jina ingine.
Tingiza kwa jina ya Kibet, bado tutababinga.
Segment yetu ingine.
Sawa sawa.
Mimi natumia majina zingine huko. Ah, I don't want to be Ngozi Nne Kibet hivi. Hapana.
Sawa sawa.
Sawa sawa, kuna mse mwingine niliona hapo ama alipotea.
Kahenya pia alikuwa ameingia, alafu alijipea shughuli ama Kahenya iko
Kahenya I think yuko, but I think amejimute.
Kahenya nikekierue. Alafu Steven Mu alikuwa anasema acha Mungu jo, hiyo story imembamba. Will M Ngozine nacheki imekunice. Alafu The Hood anasema huyu msee ni mada. The Hood jo, kuna ngozi nne, alafu now we are adding a hood to it. It's getting nini jo.
Yeah.
Yeah, so hiyo story tunabonga. Alafu hiyo imeniremind kitu moja ile nilikuwa na watch ilikuwa jana usiku. Best yetu unajua Richi ndiye alinitumia jana video. Alitumia video fulani ya kitambo ya Kife, Andrew Kibe. The dude was trying to encourage watu kuanzisha biashara. And there's something very interesting that he said, that every time watu anza biashara, a lot of people give up because their expectations zao. But now the way he put it was a very disrespectfully, but I think it was the best way to put it. Like ukiamua kutoka leo unataka kuuza phone, utataka from day one you have customers. Nika customers walikuwa wameamua tununue simu mpaka wewe uanze kuuza. Sasa unacheki. So wasema like go with time, because of those false expectations, people end up giving up. Because unasahau that you'll have to sell the first phone, then the second, like pole pole kabisa mpaka watu wakam wajue una exist.
Yeah.
Alafu at some point when people know that you exist, it's going to be impossible for them to ignore you. And I found that to be like really powerful.
Yeah.
Najua ile kuambia wase like, hey, usi expect like results in one day.
In one day.
So kuna hiyo aspect. So
Ni jump in hapo hivyo contribute pia.
Samir ni aje?
Ni jump in hiyo kwa hiyo point yako ni so nilicheck hiyo nini post ya nani Kaib.
Oh.
But by the way, ni the same principle. The problem tuko nao Kenya ni watu hawana knowledge. No, anything lazima uwe na, you need to be knowledgeable because siku hizi hizo vitu ziko online. Hata unaweza kuingia Amazon ukachukua kitabu ambayo inaongea kuhusu finance. Ukianzisha biashara yoyote, it takes around roughly about 18 months before uone hata profit yoyote, 18 months, unaona?
Yeah.
Alafu ndio uanze kuona ma customers. Na so for example, when you start a business, inatakikana uchukue kama vile YouTube channel. Ukifungua YouTube channel leo, huwezi kuwa tu within like overnight uko na 1,000 subscribers. Unaona? Ina grow, ina grow, grow. Na part of that growth ni kuna wale customers ambao una keep na wale customers ambao wanakuacha, kwa sababu depending on the satisfactory yako ya biashara, unaona? Kama uko sawa, biashara watu wanaridhika na biashara zako nini na nini, And that's why una most businesses wanasema tupatie, hebu tupatie nini maoni yako, unaonaje service yetu iko kwa vipi, unaona kama iko kwa satisfactory ama kama iko kwa mbaya. And even if kama tuna book hoteli, mostly unatakikana kama hujawahi kuingia kwa ulale kwa hiyo hoteli, you need to go to the comments mahali watu wamesoma, wameacha comments. So ni rating, unaona. So kama comments ni mbaya mbaya, ujue you don't expect any good service pale, ushaona. Na nzuri nzuri, expect good service. So people need to read. Kama you can't, huwezi kuwa tu na capital tuseme 100,000 umwage tu kwa biashara yoyote tu Kenya, useme nataka kuuza mandazi, umwage 100,000 and you don't have the knowledge behind it. Unajua, afadhali ile 100,000 uweke kwa bank pale ikae, uende hata kama ni college, ulearn tu hata kama ni one month kuhusu tu biashara, yani ku trading, unaona, kuuza na then you know at least unaingia na background fulani. Mi nina auntie Du, unakumbuka last weekend nilikuwa naongea kuhusu ile auntie yangu ambayo alikuwa kazi kutesa tesa watu. Huyo auntie Du alienda akachukua akanunua maembe kibao Kongowea, akaanza Kongowea mazee.
Yes.
Ikifika jioni makastoma kuna nini na nini, apati pesa, alafu hizo maembe anarudia anazikula.
Zinaiva.
Na anazikula, unaona? He's not making money because anataka again, I go back to that point where on the same day anataka kuuza, anataka apate profit. You just I work hivyo. Una- So that's the thing ambao most people hawana. Na alafu kitu kubwa ni patience. Patience is a very kubwa sana.
Oh. Oh, alafu nini imenikumbusha kuna nini, kuna kitu ulisema umekuwa the same hustle since ukuwe 24. Wewe do job gani?
Mi mazee huku, mazee huku mi niko soldier, mi ni soldier boy huko.
Oh, okay. Oh, kuna kwa na best yangu pia waga sijui kama ni soja, but yeye alikuwa stationed, aliendaga mpaka Afghanistan. Wewe ushachapatua?
Nimeenda, naweza kuonesha mpaka medal yangu hapa sahii.
Oh, so maybe unamjua, ni best yangu anaitwa Hagai, unamjua? By any chance? Yuko huko Brito.
Oi, no, ngoja watu waone. No lakini kama ni Mkenya mazee, yategemea kabaji yake ako trade gani, unaona? But
'Cause najua tu ni soja na najua aliendaga Afghanistan. Ni best yangu sana. Alafu hiyo guy ende alikuwa ananichekesha but nilikuwa na muenjoy. Namwambia like, hey, ulienda Afghanistan, kwani uogopi kifo? Alafu akanitolea zile za ovyo like, ah, yenyewe jo. Unajua Kenya watu wakufagi. So hey. Alinijibu na hiyo nikatulia. 'Cause namuuliza jo, kwani hauogopi nini? Yeah, so yeye alipelekwa mpaka Afghanistan jo na akasurvive akarudi.
After nilienda before hata watoto wangu wazaliwe, apart from daughter yangu wa kwanza. Ni ile chapa mazee. Chapa unaambiwa ile ndio ambayo utaonyeshwa, utaambiwa unarudi nayo mazee. Unarudi na in 6 months unarudi na over mita 1. Utakata pia. Unaona?
Oh, naenda tu kutandika Warabu risasi eh?
Eh, hebu sema hello na huyu. Hebu say hello.
Hello.
Hi.
Yana miaka ngapi hiyo?
Na September. Yes, Ako 4, anaingia 5 September.
Ati? Oh, kwanza hata kabla nisahau jo. Congrats to kuna unajua leo tuko na nani? Baba Nia Wedo. Nia Wedo. Like Ian, mtoto wa Ian alizaliwa ilikuwa when? Monday ama?
On Sunday morning.
Sunday, yeah.
Ah, congrats.
So
Yeah.
Nice.
second born wa Ian jo. Ile time kila mtu ana abstain, huyu msee abstain. Yeah.
Wacha ku abstain, mimi hata sijaanza.
Hujaanza?
Oh,
Sijaanza.
Uko
Uko sure you're not hauendi against Biblia ile pouring your seed out?
Mimi hata kuna siku kidogo, kuna siku nilinyimwa kazi kwa sababu sina mtoto. Yeah.
Wapi huko?
Ilikuwa kazi ya UAP Insurance.
to apply.
Walikuwa wanataka tu wa marketing. So wakasema you have all the qualities but kama una mtoi au una wife inamaanisha huwezi
Angeambia cheza ovyo. Ungeambia
You're bad for business.
jicommit 100%.
unaweza kuona mtoi lakini demu yako hajai kuambia juu kuna msee mwingine mdosi yule alikuwa naye around the same time.
Eh. Siwezi shtuka.
Jo unakuwaga hivyo tu. So how you can never know.
Eh,
Alafu Mwas ni aje? Acha tunene Mwas pia tu.
alipotea.
Mwas ni aje? Alafu nika ume jo nika ume freeze ama mimi naona nika ume freeze.
Yaje.
Connection yake inaonyesha hapa iko nini?
Mm.
Yeah. 'Cause leo kuna dem I think ameingia kwa inbox yetu.
Mm.
Yuko majuu, alikuwa anataka connection na Mwas. Dem anaitwa, I think anaitwa Njeri ama kitu kama hiyo.
Oh.
Unaweza check nini inbox yetu ya iko nini? Iko nini Instagram.
Yeah, platform gani?
Alikuwa anasema anataka kuingia kwa hiyo biashara ya trucking. So unless na confuse Mwas na stories za trucking. Mwas, unatusikia hata kwa sisi tunaona tu dread zako.
Ni kama on the move.
Yuko on the move. Yes, unajua ni mtu wa trucking pia kasikoronka sivyo nimenini.
Oh.
Alafu Eugene Cycling anasema South Sea Real Estate tuko on mbaya. Alafu NNG anasema haogopi kulipa child support. D anakuenjoy jo. Ian bila Gideon Boots all the way.
Yeah.
Yeah, eko nene. Yeah, so yeah, Ian, so saizi uko na daughter and son, eh?
Yeah, I have a 4-year-old son na leo ni 5 days old.
Yeah. Yeah, 5 days old daughter.
Yeah, daughter, yeah.
Kakwaje?
Kako poa, adorable.
Yeah.
Yeah.
Crying the whole day ama the yeah.
No, calm. Wangu aliangi by the funny thing.
Yeah.
Yeah. Ni vile tu unasikia ku akitaka nyonyo una realize, hey, by the way tuko na mtu huyu.
Oh. Yeah. 'Cause kuna hiyo nini.
Yeah.
Alafu unajua kitu moja ile yote ni kuthank in public jo. Unajua ile time nilikuwa napata mjunior tulikuwa na hii raya jo. Ilinipelekaga OC jo. Alafu story yangu agafani cause sijui hata kama nafaa kupatiana hii story lakini naenda kupatiana. So unajua ilikuwa nini? Mimi nilikuwa nimekataa kwenda kumeet mother in law. Nakumbuka hiyo time, eh?
Yeah. Yeah.
So tulipatana hapo and I think nasikiaga like one of the reasons ilifanya hakujam na mimi sana ni juu nilikuwa hapo. So alijua yeye ni stranger.
Yeah.
So that's why hakujam. Because nilikuwa nimelenga hiyo story. Because unajua ilikuwa zile za Oposorena. Na Oposorena imetoka by accident. So sikuwa nataka kunini. So alikuwa amekatika na mimi.
Yeah.
So Isaia hapa ndiye alinini aliniokolea.
Yeah.
Alafu kuna mtu anajiita Podcast Gang Channel anasema big fan, how can I join? Tunaenda kupost hiyo link hapo. Alafu vile tu mi bado najua tunabonga juu ya do, so naambia wasee bila aibu jo. Hii super chat haijatingika hata mara moja, bado mimi naidai haijatingike. Kama kuna msee yote kama umetingisha nini, kama umetingisha M-Pesa, pia unaweza tutumia hiyo message tucheki hapo, kwa sababu hatuwezi angalia the same nini yetu ya M-Pesa ni the same whatever.
Oh, yeah, but try to maybe edit kiasi ndio usionyeshe namba yako.
Yeah, we edit a few details za nini, unaweza baki ume nini, alafu tucheki ni aje.
Yeah, just a few details.
Vanessa Rogoro anasema Kiabu iko locked in. Alafu Charles Musina anasema iko nini Unge M23 representing. Mohamed Yusuf, link please. So Mohamed Yusuf tunaenda kutuma hiyo. Alafu I think nilipata na gayo story ya vile kuna time kwa naendaga pussy hunting nini Unge enyewe jo. Na nimeriski live yani. Yani unaweza try kuangalia the inaitwa nini? The irony. Ile umeishia Unge kupick dem alafu eventually unatumia kondiko na yeye. Like dude, you didn't value your life in the first place. Because Ungem is not like the most secure place, najua.
Yeah.
Yes, but that was interesting.
Yeah, so nimecheki hiyo Instagram ya huyo Njeri, yeah, akiitisha anaongea juu ya Mwas.
Yeah.
Yeah, so if Mwas comes back, we'll probably ask him if it's okay, she can slide into the DM.
Yeah. Wanza patana. So wacha tutry Samir tena na Yusuf. Alafu Eira yeye amechange tena jina to Resident Kajitombe. Tulia buda jo.
Huyu ni nani?
Tulia. Si ni Kibet bado.
Oh.
Na mnice yuko juu ya mavitu zake. Mr. Yusuf ni aje? Alafu unajua Yusuf pia ana confidence sana kwa kuingia iko nini kwa unajiita Yusuf ama Abubakar, una confidence nyingine ijuani.
Yeah. Yeah.
Ian
Wacha nipote kiasi. Hii phone yangu inaisha charge hapa hivi.
Oh,
okay, poa poa, wazi wazi buda.
Nitarudi.
Samir.
Wacha nipate use card dakika 15.
Sasa.
Okay, poa poa.
So naenda baby make.
Nigel. Ama kuna time nishaitaga msee Nigel alafu akasema si Nigel ni Nigel.
Bye.
Hey, wazi jo, NNG Moses jo, our first nini ama our first inaitwa super chat.
Super chat, alafu kuna Franklin.
Alafu Franklin Sudi. Kwanza Franklin Sudi lazima tukuulize jo, what support sana. Are you related to ule Sudi mwingine? Sudi ni bamba. Sudi ndiye alisema ile story ulisema kwa podcast.
Ile story ati the only person ana feel yuko qualified enough ni nani anaitwa?
Weta.
Ni Weta.
Eh.
Ilikuwa Sudi.
Oh.
So NNG Moses jo, asante sana. Alafu anauliza, does Zack think of having kids?
Not at the moment.
Kids sasa. Even eventually ukihave unataka kids sasa ama unatafuta kid?
No, maybe a kid.
Kwa sababu yule muuliza. Alafu Sudi anasema yuko related to the original Sudi. Mohamed Yusuf anasema stream yake imekuwa ya Germany. Alafu huyu Nigel anakaa yuko US ama place kuko place kwa mchana. Uko wapi?
Kuko mchana, eh.
Yeah, niko Washington.
Unatusikia hata? Wa uko Washington, eh?
Mimi ni best ya nani? Alex Red.
Oh, best Alex Red tulikuwa na yeye jo, mtu wetu wa nguvu sana jo. Alitubamba sana.
Yeah. Actually tumetoka mtaa moja hapo Nairobi.
Saiza Ngara ama wapi?
Ngara tu. Tulienda chuo moja.
Oh.
Yeah. So, mimi ni mtu wa Ngara.
Oh, okay. Yeah. Okay. Alafu nini huko hustle gani unafanya?
Nafanya tu mabiz mzee.
Yeah. Oh.
Niko juu ya mabiz. Na run hizi ma AFH. Ushasikia AFH?
Ah, zi.
Adult Family Homes.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Oh, una run.
Yep. Na on.
Ulijipataje kwa hiyo biz? Ulianza we mwenyewe alafu uka graduate ama uliingia tu mandazi mandazi tu kamwa?
Buda, mandazi mandazi mzae.
Au kuanza na hiyo?
Yeah. No, like actually nilichanuliwa na mother Alex Red.
Yeah.
Yeah, nilikuwa na stay Iowa. Alafu nikamuoki hivi. So nikamuoki nikawaikeja, alafu nikaweka hawa dhiki ndani ya keja. So alafu yeah, so na make tu munde mdogo mdogo.
Oh, okay. Na hakuna siku staff member fulani ashai quit mpaka ukaamua wacha tu mimi sasa nibadilishe huu diaper yake chap chap?
Yep. Ah, buda, acha nikwambie man. Ala ni poa sana muulize hiyo swali. Unajua hapo Nairobi, mimi nimegrow nai, nimezaliwa na nikalelewa hapo Nairobi. Na hiyo unajua hata aumitigi wazae, like kupata mtu mzee mzee, unajua ni kana hard.
Mm.
But once usha mukivi majuu manze, unasukumango kwa maworks zingine inabidi umejihumble. So mi hiyo job nimechapa manze, siwezi hata kukaa hapa ni kudanganya.
Oh, okay.
Na and funny enough, at first it was kinda unajua unashindwa what the hell, unajua. But after a while manze, man, you just end up doing what you gotta do, man. Unajua?
Yeah. Hiyo ni kitu moja ile musemaga, hata tukicriticize US hapa, musemaga like one of the most beautiful things about US ni US kufundishaga like the how hard work can pay.
Mm. Mm.
Nacheki like unapataga like I think the average American works for 16 hours a day, si ndio?
Yeah.
Ama
Ah, not really.
at least 12.
Okay, actually, unajua, mi nimekuwa nikiwatch podcast yenu for a long time and I'm actually a fan, but I feel like there's some corrections that need to be made about some assumptions about US. First of all, Stero ni nchi bigi sana, unajua?
Yeah. Yeah.
Na it's the same problem. I'm not criticizing you as a person kwa sababu I know this is ni kama kitu imekuwa ikigo around to within society.
Yeah. Yeah.
Society, even hapa US ukikama sana nakwambia, "Oh, you come from Africa, you guys live on trees." Unajua that kind of stuff.
Yeah.
So manze hapa Stato wase people are just this, okay, not ni kama tu wasa wa Africa, unajua kama Kenya for example. Utapata wase wanachapa ma double shift, utapata mse anachapa ma single shift, utapata wase hata wachapangi works.
Yeah.
Unapata tu like it's just not like normal. Everybody does whatever the fuck they want to do, unajua? So hiyo kusema ati average Americans work sijui 16, hakuna, that's bullshit, man.
Okay. Yeah.
People just
Lakini hii ya 16, like kuna wase wanachapa works, wase wanataka kuishi that good life, like to go for that American dream, si ndio?
deadly deadly. Yep, kuna wase wanachapa works vi deadly. Na bado kuna mabam wasata wametoka mtaani wanakaa, they just sleep on other people's couches.
Yeah. Shit. Oh, like
Anakuja anakata tei kwa hii keja.
Anatoka anaenda kwa hiyo keja next, za mabesti zake, anaona katatei, wanalala. Unajua? So it's just ni
Hiyo sina unakuwa tu mtiaji na mwitia ice. Sasa utaduaje? Because mimi hakuna vile utakuja huko ni kufeed US, kwa sababu vile US vitu ni expensive. Unajua daso Kenya saizi ni like 50 bob ama?
manze
Yeah.
Yeah.
Huko daso ni pesa ngapi?
Hii big ni Ruabe, yeah.
Like half a liter of a soda ni pesa ngapi?
Half a liter, buda. Hapa vitu ni kama ukienda kwa convenience stores ni kama $1.24. So of course ukiconvert hiyo into Kenyan shillings ina amount to a lot of money.
Yeah. Kitu kama 120, yeah. Ah, mimi nakuseti tu kwa nini ice tu chap chap jo.
Yeah.
As long as mimi na papers zangu jo. Hakuna vile. Jo, so itakuwa nini? Because D hapa anasema Wakenya ndio uchapa wax deadly. So inakaa D experience yake akiwa California ni different na yako ukiwa Washington. Unasema
Absolutely. Absolutely, my friend. Like there's no uniformity. Like I was hiyo kusema ati oh, steto blah blah blah. No, hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah. So umekuwa huko since when?
Yaani msana anakwambia oh Africa
Which year?
since 2011.
2011. Okay. 10 years, 11 years now, eh?
Yeah. Yep.
Okay, na so Alex Red alienda before wewe, alafu mkapatana huko mbele. So ulienda green card ama ilikuwa chuo, ilikuwa?
Yeah. Green card mzee.
Oh, okay. I think kuna time Ian ulikuwa na apply hiyo kitu uliacha.
Yeah.
Ah,
Hiyo samu inaonga hard kuwai, man.
Yeah, ni hiyo lottery.
ni patapotea, ni patapotea bana.
Yeah.
That thing
Ni kama mali mali.
ni kama male male.
Yeah, so hiyo jina yako upronounce aje? Si ni Nigel ama si Nigel?
Oh, Nigel.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Nigel.
Yeah, 'cause kuna msee ashai ni correct. No, my name is Miguel. Niko like,
Too much soaps bana.
niko buda jo tulia jo.
Too much soaps.
Inafaa kuwa hivyo.
But unajua kitu funny?
Yeah.
Unajua kitu funny? Mi nikigrow up mtaani nilikuwa najiita Nigel. I was actually corrected by some British guy.
Yeah. Yeah.
Bado kaa niko tu hapo mtaani, niko na Waksari Center. Akaniambia, "What's your name again?" Nikamwambia Nigel. Akaniambia, "Write it down." Nikaiwrite, akaniambia, "You don't even know how to pronounce your name?" Nikashindwa, what the fuck?
Yeah. Alafu unajua ni tricky kwa mlami 'cause hiyo Nigel iko karibu na nigga.
Yeah.
So unajua akikuita hiyo alafu anaangalia hivyo kabla American fulani kako hapo karibu inaweza kuwa ni vita tena.
Yeah, nigga.
What you say again?
Yeah. Achapwe blow wako anafaa kuchapwa.
Yeah. Hiyo kwanza unaitwa na accent ya Kijaka buda.
Yeah.
Yeah. Unajua mi pia ni Mjaka manze.
Yeah, nigga.
Ah.
So kwa sema yeah.
Yeah. Miguel.
Yeah.
So nacheki nani Samir ametry, alikuja kaa Samir Mohamed akaichange Samir kakataa, saizi anatry Mohamed sasa. Wacha tuone kama itakubali. Vipi jo?
Niambie mwa.
Uko area gani?
Mimi niko Stato hapa tu.
Tunajua uko state, tunachekika sun rooftop jo. Hapa tunajuaga hizo, hapa Kenya hizo ni rare na alafu hakuna jua saa 4 Nairobi.
Sasa imewaka leo mbaya.
Uko state gani?
Niko Kansas mimi.
Uko Kansas?
Eh.
Oh, mi Kansas nikisikia, nyi ukisikia Kansas unakumbuka nani? Kwa mimi ni msetu mmoja.
Yeah.
Tech 9?
Oh.
Yeah.
Tech 9 waga mse wa Kansas jo. Nani? Mohamed unajua Tech 9 ni nani?
Niambie lakini mwafu, mimi ndo nimekuwa fan wenu.
Kambi.
Connection yako mazee inakaa iko tafash.
Yeah, jo.
I think ni vile uko on the move.
Alafu lakini si yuko in the land of 5G bana. Yeah, mnatumia nini gani? Kwa hata hii ya Naijo pia ni bambi, inashinda ikistarta starter. Buda si mko 5G huko jo. Ama unatumia Sprint
Hiyo ni Sprint.
ama Cricket?
Cricket Wireless.
Zi zi zi. Mimi kwanza niko na wifi moja moto mzee, sijui nini inafanyika.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause nakumbuka wakituambia vile speed za huko huwaga ni noma. Alafu kuna Roda Karemi anasema iko nini Qatar locked in.
Super, yeah.
Kuna msee alisema iko Chile jo. Mlichekiwa msee? Kuna msee alisema iko
Ati Chile.
Chile.
Chile jo. I think alikuwa anaitwa Ronnie. Nilio Ronnie Okello alikuwa anasema vipi Mwaf na Zack?
Eh.
Niko locked in from Chile, South America na watch chini ya waba.
Hey.
Alafu I think walikuwa wamesema kuna msee alikuwa amesema iko Japan.
Ni South Korea. Kuna ile ya last week niliona msee kaa iko Japan, but I might have seen my own things because yeah.
Yeah. But damn, Chile jo, the land of kale kamseka kanaitwa nani? Yeah, kamseka wanachezea Arsenal jo.
Alexis Sanchez.
Alexis Sanchez jo.
Alexis.
Yeah.
Yeah, unakumbuka msee jo.
Yeah.
So tunabonga juu ya Funny hustles, like what you've done for money, what you've learned about money. So now let's talk about money itself. So Michael, ni nini umelearn juu ya pesa that you wished ungejua kitambo, ama ile una plan kuambia mtoi wako?
Mimi
Nini umelearn juu ya pesa?
nimelearn wealth haiko calculated by the value of by the money itself. Money itself ni makaratasi tu. Kama nikijua kitambo, kama unataka kupata money, it's all about people's emotions. Kama naweza kuelezea, mtu yote ako good in marketing, mtu yote anajua anaweza ongelesha msichana aingie box, that person should be rich. Because money is all about kushika emotions. Kama ningejua kitu kitambo, ningekuwa mtu talkative sana.
Okay.
Kwa sababu nilijipata kwa biashara kibahati. Mimi nasemanga nilijipata kibahati mbaya kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa vitabu, vitabu, vitabu. So wakati nimaliza chuo nikajipata kwa industry ya sales and marketing. So mi unajua sasa naturally I'm an introvert.
Yeah.
But now umepelekwa kwa sales and marketing na unalipwa na commission. So for you to make an income lazima uongee na watu ndio ulipwe nini nini. So ndo nika understand once you please the people, once you give service to the people, ndio watakupatia pesa. So wewe kama unaabudu pesa like the paper itself, you end up losing it.
Yes.
But I treat you well, unaona kama penye unatuserve vizuri, unatupatia information, you make us think, you make us question our intelligence. So hatusikii uchungu kutuma tukiwa nazo, unaona? So kama nikijua kitambo, it's not the paper, it's how you value the people around you.
Yeah. Yes. Okay.
Hiyo ndio kama nikijua kitambo ningefurahi sana.
Yani. Oh, okay. Alafu nacheki Iko Nini, lots of love from Germany. Hiyo ni Bri Bischoff ama ni Bray. Unajua sana ukisoma Kikenya ni Bray, cause Bray inakuwaga ni ya Brenda.
Pray.
Oh.
Ya Bray.
Oh.
Yeah, but sasa sijui inajenza kuwa ni Kijerumani ni Bri. Then Saimo 251 sema watching Iko Nini from Qatar. So Nigel, ni nini umelearn juu ya pesa ile una wish ungejua kitambo ama ile unaweza plan kupass to your seed, yani mtoi? Ni umelearn juu ya pesa ile una wish?
Ah, man. Kwa kweli.
Ama wewe umepeleka ujaka US pesa utas.
Zi.
Yeah.
Ah, mi siwezi kuwa sina like philosophical thoughts about though that much.
Yeah.
All I know is just lazima tu ujue how to spend it and kuna many different ways of wasona earn dough, but usikuwe mtu spendthrift. You know what I mean?
Yeah.
Yeah, because siwezi kuja kuambia ati siwezi leta like my lines za Plato hapa ama nini, like I'm not that philosophical about money, but just spend it wisely because it's hard to get it, unajua?
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause kuna ile inakuanga ni a fool and his money are soon separated, eh?
Yep.
Yeah.
Easily part ways.
Yeah. So kuna kuwaga na hiyo. So huu nani na nataka kuingia tena, wacha tu try kumuona.
Nani?
But I hope this time atakuwa clear. Kibet Shimo la Teo.
Bado naona hii nini yake iko yellow. So nacheki 8 out of 10.
Oh, iko yellow. Oh.
So it's, yeah, so this gives me an indication of what it's going to sound like.
Yeah. Oh, hata Mwas ni the same.
Mwas na ina need kuwa green.
Ina need kuwa green. Na cheki na hizo ni green na pia na nini green.
So kai yake na keep kuflip on and off, so tutatry, but ikinini sa Kibet, tujaribu tu.
Acha tumsikie. Kibet. Hiyo place huko, kwani uko wapi?
Nakusikia sasa.
Network yako inakaa iko funny. Uko wapi kwani?
Unajua niko wapi bwana? Mimi niko side nyingine, hauwezi amini. Niko huko side iko inaitwa Mandera. You'll never believe it.
Uko Mandera? Oh.
Hauwezi believe. Huko ndiko.
Damn.
Nikwambie tu nikarakana ka job tu.
Oh. Na network huko inasumbua kiasi, eh?
So unajua kanasumbua kiasi hivi kidogo, lakini saa zingine inakuanga poa. Sijui kama iko sawa sahihi.
Oh.
Lakini siko na anatufuata kuliko watu wa US bwana.
Iko.
Hawa kwa the move.
Net.
Amepata ting. Huyo jamaa anatumia kitu inaitwa ting ama inaitwa AT&T ndio sasa.
Oh.
Alafu anasema nini? Network ya Mandera ni the bomb, eh?
Angalia bwana. Na niko third world country bwana. Hebu angalia. Unaona? Angalia.
Just tunacheki.
Oh gosh.
So So nini hustle ushaifanya ya ajabu? Mpatie hustle yake ya ajabu.
Asi nilikwambia nilienda huko hivi, unatoka job hivi.
Aliendaga US akaquit. Oli quit ja nini? Na saizi unasema unawakia gava saizi, so huwezi tuambia ni nini unafanya.
Ah, yeah, so at least kuna ka break hivi kidogo bwana. Najua this you do hii maisha bwana, lazima you don't you live it a little bit. You don't just work for it the maximum. You must have like a little break kidogo in your life. Mimi na believe in hivyo. You just so kuna ule unaweza maximize working alafu unaweza sasa hebu tuambie bwana, hawa jamaa wa US hapa hivi kulikuwa na mwingine anasema kuna watu wanaweza kufanya more than two jobs.
Okay.
Kuna watu wanafanya mpaka 16 hours, ni hivyo?
Yeah. Yes.
Sasa wewe umetoka Kenya like from 8 to 1, you get a break 2 to 5, 2 to 5. By 5 hivi umetokanga on time to 5 hivi, you don't delay. Yeah.
Umsee na hiyo lunch ilikuwa inamkatia mbaya sana.
Yes,
Hiyo lunch break ya 30 minutes ilikuwa inamkatia mbaya.
Ilikuwa inamkatia jo. Alafu nicheki comment fulani hapa ile tu kuona. Kuna Tila Gishoro alikuwa ameandika, by the way, Caroline Mutoko alikuwa kuja majuu last month but akanyimwa visa. Kwanza mnyima visa kwa nini? I think that would be stupid. She's coming back. Hiyo walimnyima visa jo, hiyo makes sense kwangu.
So nini ya kunyimwa visa inakuwaga mingi. Yeah.
Cause
Saizi si anashikana na gava. Si
Na mimi
yeah, but
alafu anaweza kuwa corrupt watu wengi wale inaweza kuwa some corruption
nimepata visa na mimi sijawahi
yeah, cause otherwise
allegation.
Hey, that's the last person when you. Huh?
yeah, like kuwa wanafaa tu kumpatia.
Kunyimwa story juu ya kurudi haiwezi kuwa yeye. Yeye lazima kukuwa na story bigger than that.
Yeah.
Mm.
And that's corruption.
Mm.
Unless
I'm not saying she is, so don't come for me because I've seen you people on Twitter. You niggas are savages.
but hiyo
Don't.
Someone tells her.
mi sijui. Mi hiyo nikisikia, like unless ye mwenyewe it come from yeye, siwezi believe.
Yeah.
Nitakuwa like maybe that's just a rumor, whatever.
Yeah.
Maybe ye mwenyewe alicancel. Because kuna watu watarudi, plus the fact that kuna watu wawili saizi, unajua.
Yeah, and she's stable.
Go stable and earn.
Ana property hapa Kenya.
You don't.
Yeah.
Then kuna Churchill Owino. Churchill Owino anasema, I refer to Chappelle's experience when he learned about the art that he thought could easily cost 300, but in real sense it was, yeah, Chappelle alipatiana story kama hiyo.
Yeah.
Atashaishiaga pahali akaona artwork wako wametumia like pennies hizi like unajua, unajua shida ya Kenya, pennies
Penis ni.
Mm.
na penis ni the same shit.
Mm.
So kuna vile alicheki hizo coins
Peanuts.
Yeah.
zilikuwa zimetumia kutengeneza sura ya mtu, na akizicount hazingekuwa worth more than $300, but akiuliza bei hiyo kitu akaambiwa ni $600,000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nacheki. So hiyo time ndio akajua the way like art is invaluable, like hawezi put a certain whatever to art, and that was really dope to ski.
Mm. Mm.
Because pia another thing ile alisema ilifind ikiwa interesting ni vile alikuwa anasema like footballers who retire, like athletes retire after a certain age, art hainaga hiyo shit.
Mm.
Najua you can do art even when you're old, you can do art when you're whatever.
Mm.
That was something really powerful kusikia jo.
Yeah.
So Rioki ni aje?
Poa sana, ni aje?
Unacheki kuna msee wa Washington tena. So leo mko watu wawili. Uko Seattle, lakini nani sikumuuliza. Naijo uko wapi specifically?
Na niko Spokane.
Oh, yes, Spokane. Okay, hiyo naijua.
Ah, si mbali, si mbali.
Yeah. Unajua zile
Nikaa 4 hours from Seattle.
hiyo ni mbali jo.
Yeah,
Hiyo
Hey, hiyo ni mbali.
mbali.
ni kama Kisumu na Nairobi bwana.
Not exactly from Seattle.
Hiyo ni mbali sana.
I mean,
Ah, huku hivi iko considered mbali.
Yeah.
Yeah, juu 4 hours msana za drive 4 hours easily. Wase wengi sana wana drive 4 hours.
That's a 4-hour drive.
Hata sisi unaweza drive. Sasa shida sisi ni utapatana na matri imeruka kutoka kwa lane yake imekuja kwa lane yako. Yani hiyo sasa ndio upumbavu fanyaga driving Kenya haikuwagi fun.
Yeah, it's not
Unajua
Mm.
for, yeah.
Mm.
like nakungaga mi like the few times nime drive nikienda Ocha, I'm not happy because there's always fala fulani iko kwa lane yangu haifai kuwa.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa inabidi nianze kuslow down, na hii time na slow down hakuna guarantee kifala kitaweza kurudi kwa lane yake.
It's very risky.
Yeah.
Because pia kuna manga iko nyuma yangu ile ina try kutest Probox yake, na believe Probox yake ni faster kushinda hata Benz. Yani ndio vile Kenya waso believe ati mimi ni dereva, mimi hata mtu akwenda Mercedes Benz na mimi niko na hii Probox tunapelekana. Kenya soga like Acha ujinga. Na so dedi like 2022 asome hata leo tukibonga kuna hiyo
Yeah.
Mm.
accident may happen Masaiza Mombasa.
Atu,
Nacheki let hey, wasi
Mombasa Road.
mm.
walikuwa kwa baro wamelala, wasi wamededi, like over 15 people have died.
Mm.
Yeah.
Serious.
Yeah, like Kenya, it's like unasemaga like any country where if you can fly long distance, just fly. If you can use SGR, use SGR.
Just fly. Yeah.
Wacha tu hiyo kitu derail, lakini usikuwe na hizi mang'aa kwa barabara.
Mm.
There is always an asshole trying to prove a point ingine like unacheki eh.
Mm.
Alafu msako this Shimo la Tewa guy wanted a government job where you can go for lunch at 12 and come back at 4. Yeah. Ilikuwa hiyo je. Yeah.
Ama ishikanishwe na home.
Serikali. Eh.
Alafu cheki msengine Steven Wandete anasema Mwafa ameongelea football nikakumbuka Jesus na Mohamed wamefunga leo je. So kuna hiyo jo. So Rioki, hustle gani ushaidu ya ajabu kabisa?
Ah, yes. Asole ajabu. Kuosha maiti.
Hey, wapi uko?
Hey.
Hey.
US.
Eh, ilikuwa na dopoa sasa inabidi tu kwani ni kesho.
Very nice, very nice.
Shit. Lakini I hope hakuna maiti ilishuta time unaiosha, cause maji ikishikana na mshuto
Yeah.
Hata
inakuwaga.
lakini sasa saa zingine unaweza pata tu kuna gasi inatoka ndani ya msee. So
Sina nakwambia hiyo ndio saa shida je.
The fuck?
Sikishikana sio gas kishikana na maji haijaliki kani mtu amededi ama iko alive. Si bado inatupa mbaya ama?
ai ni mbovu actually ni excess juu of course msee amededi ndani, of course kuna ma decomposition inaendelea, so ni mbaya.
Eh.
It's bad.
Na siku za kwanza huko amefufuka, amefufuka. Ukatoka hakutoka mbio ati mtu amefufuka ama ulikuwa ushaoniwa?
Zi hata hawajaifufuka. So ni kitu hata haiwezi happen.
Azi oja the first time usikie, cause kuna kuwaga na two things au sema happen na maiti.
Mm.
Kuna kushuta na kuna kusai.
Mm.
So kuna ile time unaweza kuona raia alafu usikie alafu kwa like amefufuka ya. Itoke mbio.
Zi.
Yeah, okay.
Kushuta moyo ilikuanga but anyways, ai.
Yeah.
Ilikuwa tu
Iko nini?
Na niko sure,
Kazi lazima ifanywe.
hivyo.
alafu niko sure nini?
Hata nifanye anything.
Wajua place ka US ukishuta, maiti ikishuta inaonyeshwa respect.
Hey.
Niko sure place ka City Mocha litakuwa kubavu.
Mm.
Hata silipwi vizuri kama nyama nyama.
Yeah.
Maiti inapigiwa makelele. Msee iko in the afterlife iko what the fuck bana.
Yeah.
Yeah, Jubilee nipeleka
Damn, hizo enyewe si kwa ubaya but nyie mko na roho.
yeah, watu wana roho. Hata hayo siwezi kudanganya.
Mm.
Mimi siwezi niliambia wase I nearly went. I nearly.
Damn.
Almost doesn't count. Liga ikasema zizo. Inachukuaga because I think kuna vile I think kwa nini si uogopaga dead people?
I don't know. It's
I think because this is the most non-threatening person you'll ever meet
But I think ni
yeah.
is a dead person.
mm.
But I think the superstitions tumepitia through life yetu,
Mm.
Mm.
alafu pia tukakaa tukadanganywa juu ya life after death. So unajua waja kufa ananiona tu, ananiona
Sijui ni nani.
Ah.
nikimuosha. Unacheki, so I think kuna hizo elements zote zile zinafanya inakaa inakuwa tricky kiasi.
Mm.
Alafu leo jo hakuna dem anatujoin kwa nini? Kwa hii live jo. Leo tu ni mabudatu, mabudatu.
Yeah.
Hata leo watu wamekuwa wachache sana.
Mwafu.
I think hii topic ya money watu wengi wapendi kufungua mahali pesa walipata.
Watu ni wa wash wash eh?
Eh.
Watu ni wa wash wash karaoke eh?
Ukiuliza Wakenya wengi wenye walipata pesa na kuambianga nilianza kwa switch tukaendaenda hivyo ikaendaenda hivyo nika make it.
Ikaendaenda hivyo. By the way, hivyo ndio watu sema.
Watu tuwaga hizo za
Yeah, wanasemanga this far is the Lord.
yeah. Alafu kuna Steven Mua anasema mimi kuosha mzungu hapana tambua. Unamaanisha nini na kuosha mzungu? Vile nani amesema aliosha maiti yako kusema mzungu ama nini?
Mm.
Maiti ni maiti, haijalishi kama ni mzungu ni nini.
Mm.
Yeah. You'll still fear. If you are going to fear, you're still going to fear. Unacheki?
Mi maze kwanza ni yani mimi waga. Afu yangu ni kutoka nikiwa mtoi, yeah? Because I remember like the first time I experienced like close family member kudai ilikuwa ni auntie yangu, na ndio nilikuwa class 6 I think. Mali grave yake iko na kwa hao mali tunaishi si mbali vile, na hapo ndo kuna njia ya kwenda kwa duka. Fam, nakwambia nikitumwa kwenda kwa duka nikiwa peke yangu, wa Nilikuwa naogopa kupita karibu na hiyo grave. So kuna time utapata nimechukua the longest route place, nikaa nimeenda four times the distance ndio niweze kuzunguka niende kwa shop. Na at that time unajaribu kuzunguka ndio grandmbuyu pia asione umezunguka, cause atakuuliza ni nini mbaya na wewe, cause yeye utakaga akikutuma you take the shortest route ukuje haraka.
Because atajana.
So hey, hiyo kitu ilikuwa na, so mpaka nikakuwa mbigi. Nakumbuka the vile nilirudi huko around maybe 2006 huko, ndio nilikuwa naweza kukaa karibu na grave at least, hata ya grandmother, grandmbuyu. But nikiwa mtoi sasa kwenda kuona mwili sasa kabisa kwa that one I don't see if I can do, like I've gone twice na zote mbili zinanipatianga the creeps.
'Cause See, funny enough, I think to some degree, I still can't work in a whatever, in a mortuary, but I don't fear dead bodies anymore. You understand? Like I think fear yangu iliishana nani na Angel. 'Cause watu wa understand kuna dem tulikuwa tunafanya naye kazi anaitwa Ghetto Radio, alikuwa anaitwa Angel. So vile Nakumatt ili ban Angel, like was one of the victims. So I remember vile nilienda city council, alafu nikaingia huko ndani. So apart from seeing a lot of dead bodies, I smelt hiyo. And now I had to go back and sleep alone. Ilikuwa wapi? Ngara. 'Cause nilitry kukatia kadem fulani kakuje, kakataa kukuja hiyo siku. So ikabidi sasa now I have to face, like, 'cause nilikuwa nataka dem mwenyewe akuje ndio hata nisipomuondoa at least nikuwe around someone, nacheki, but hakutokea. So nika end up nikilala solo. Alafu I survived that night. And I think with that my fear of dead bodies ikaisha, nacheki. So afterwards baadaye nikaishia, of course, funeral ya grandmother, niko na grandmother hiya majuzi ya bro, bado ilibidi pia niingie kwa watiki mochari za ocha. Sika kuna msanabonga mochari za ocha sika mochari za nai. Kuna vile the fact like there's a lot of funerals happening, kuna like a lot of bodies and what what. So nakumbuka like hiyo freezer kina like place bro alikuwa amesetiwa, kulikuwa na like dem mwingine juu yake, unacheki. So now ukikam kumcheki, because like every time someone came and it's before the funeral, you had to go and look at the body. So you had to keep going to the same like nini. So now the difference was it was not stinking. Remember nini was stinking? So ingine ilikuwa inanuka kaa hiyo ni formaldehyde, whatever, whatever, yeah, but haikuwa ina stink because ukitaka ku stop kufear dead people, enda tu city mochari once, buda, hiyo fear inaisha. Like it stinks, they don't give a fuck, they don't, they unajua like ah.
Kulikuwa kuna ile story ya kitambo sometime, I know it probably happens quite a lot, but kulikuwa kuna msee, sijui kama ni mabeste wake ndo alimduia hivyo, but alikuwa mlevi sana, alikuwa analewa nini nini. So kuna hii siku alikuwa amelewa, wakamwokota, alikuwa anafikiria amededi, ampeleka city mochari. Sasa akaamka in the middle of the night, I think aliquit kunywa pombe.
Oh.
Aliquit.
Hakuwa you ask after.
Why? Why? Why?
Because he thought he was dead.
Why?
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna Eugene Okech anasema, mi hadi saa hii niko na phobia ya graveyards. Funny enough, I will not want to hang out around a graveyard. Nacheki.
Why?
But I don't fear dead bodies. Alafu talking of graveyards, lazima nipatiane hii story ya nani, ya akina Bob Marley. Si unajua hiyo shit?
Yeah.
Wasi wanasikizaga iko nini, wanajuaga mimi ni msee iko obsessed na Bob mbaya. So one of the stories ni akina, kuna time Bob Marley, Peter Tosh na Bunny Wailer walienda kuperform kwa graveyards. So the whole idea ilikuwaga, if you don't fear the dead, you can't fear the living. So the fact that as an artist you have to go and face all these live motherfuckers. So kama sisi ile story mupatiaga say vile tulienda Kisumu tukaambiwa tokeni hapo bwana. Ningekuwa tayari nisha perform for the dead. Singeogopa kamjaka fulani kakitry kunirushia chupa, unacheki. So hiyo ndio shit akina Bob Marley. Ukisikiza hiyo ngoma I'm a dopey conqueror.
Yeah.
So hiyo dopey conqueror ni like a ghost conqueror, so you don't fear the dead. Unacheki.
Ah.
So kuna wase pia watasema Bob alikuwa millionaire juu alikuwa anapigia maichi mziki bwana, ule mtu alikuwa devil worshipper bwana. Yes, na check. So kuna D sasa.